Fahamu nataka kufanya nini na najua malengo yenu. Huyu mtoto si wa kijini, ni mtoto wa kibinadamu. Mimi niko tayari kutetea ulimwengu. Unaweza kuondoka. Ondoka!
Niambie kipenzi changu.
Safi vipi?
Swali mambo.
Poa mzima.
Mzima, karibu.
Asante.
Mbona kama una hai hai hivi?
Yaani mpenzi wangu, mwenzio leo nadaiwa kwenye kikoba. Hapa nilipo hata sielewi na kikoba saa 10. Kwa hiyo nimeamua nije kwako unipe hela kikoba.
Kweli? Ila sasa kazini kule hatujapewa hela bado.
Hamjapewa hela?
At least kwenye kesho, kesho kutwa ndio hela zinatoka.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Kaka, naomba unisaidie.
Vipi ndugu yangu?
Nikuulize wewe, unamfahamu huyo?
Hapana, mimi ndugu yangu simfahamu.
Tuondoke kama mfahamu.
Hamna kaka, naomba unisaidie. Ni kuna mtu amenitumia nauli kutoka kijijini, nimekuja mjini, sina pa kwenda.
Kwa hiyo kazini sasa hivi mnakopwa?
Kazini hatukopi ila bosi hajaja.
Najua hela zako unapopeleka. Sasa hivi mambo yako mengi kama unga ngano. Yaani mimi kila siku nikija hela una. Kila siku nikija hela una. Hela zako unapeleka wapi? Kuna mtu anakuhifadhia?
Napeleka wapi pesa mimi wakati mwenyewe unajua wewe ndio uko mwenyewe.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo usinifuatilie, kaa mbali na mimi, tena unikome. Wewe jifanye kichaa na kwa hiyo.
Ngoja kwanza.
Hebu niache bwana.
Sawa. Lakini Kibuyu ndugu yangu.
Sio lakini Kibuyu, nisikie Sharumwaga. Tuondoke.
Sikiliza.
Wewe unajua ametoka wapi huyo?
Sikiliza basi ndugu yangu Kibuyu. Binadamu siku zote ndo mzuri. Sawa. Isitoshe kwamba mke wangu mimi alikuwa anatafuta mfanyakazi, mtu wa kumsaidia kazi. Si unajua mke wangu mtoto anamsumbua. Kwa hiyo huyu naona atafaa kumsaidia mke wangu kazi.
Hivi unamuona anaweza kufanya kazi yoyote ile? Huyu hapo alipo hata kupika juu. Tuondoke Sharumwaga.
Nisikilize Kibuyu. Usifanye hivyo ndugu yangu. Mimi namsaidia huyu binti.
Wewe unamsaidia? Unamchukua unaondoka naye?
Nenda naye.
Kaka, naomba unisaidie, sina pa kwenda.
Twende dada, nitakusaidia.
Walibona lyabo chama chumbe eliyanda lyamwamuleka kawachata lyalaka wali wakushangalila shilanga. Karibu kijana.
Asante mganga Mkata. Uliniambia nikimaliza ile dawa nije na mgonjwa, ndio nimekuja naye mganga.
Sasa mgonjwa, unajisikiaje hali yako?
Sijambo kiasi.
Upo kiasi eh? Wewe utapata nafuu tu. Hapa ndio kwa mganga Mkata. Kama hutopata salama salama, basi wewe utapata kiama kiama. Kijana,
Ndio mganga Mkata.
Zile dawa ndio hizi hapa. Lakini zikiisha umrudishe haraka sana apate dawa zingine, pia apate kinga. Sawa? Ni kwa sababu alikumbwa na mapepo mabaya yanayoitwa majini. Shika hizi dawa.
Sawa mzee wangu. Kwa hiyo haya ndio uniambia mafuta ya kondoo.
Hayo ndio mafuta ya kondoo.
Na kwa hiyo nachanganya humu.
Sawa sawa, unachanganya, unampaka. Muda ni ule ule, lakini usipoteze hata dakika moja.
Sawa mke wangu. Nitampaka usoni na mikononi, ila miguuni nisimpake.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru mganga. Asante sana.
Sawa sawa. Haya, mnaweza mkaondoka.
Ninacheka tu. Unapombeba hivyo. Unajua Tanzania anapewa nyonyo.
Kawaida kwa bibi yake.
Na sio mbaya hapo hata mimi.
Najati,
Abe mama.
tangu tukio litokee mwanangu, nakuona uko vizuri. Una hata hofu kwa nini?
Mama, sio kama sina hofu. Hofu ninayo kubwa. Lakini siwezi kushare na kila mtu. Pia usisahau yule ni mume wangu. Siwezi nikamkimbia.
Ninavyokujua wewe, tumekaa muda mwingi sana hapa nyumbani, nakujua vizuri. Lakini mwanangu hutia hata hofu. Yaani hata kusema hiki kitu kimetokea. Yaani tangu kitokee mwenzio mimi naumwa. Lakini mwanangu nakuona umetulia tu. Sikuoni na kuona uko vizuri kabisa.
Mama, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Unajua mimi nikiumwa au ukiumwa, nani atakayesaidia mwingine? Na maana mimi nikiweka mawazo sana, wewe utaumia zaidi ya unavyoumia sasa hivi. Na ndio maana mimi najitahidi basi nijiweke sawa ili na wewe upate unafuu. Ndio maana unaona mimi najitahidi hapa.
Basi sawa. Uchukue mwanao mimi ngoja nikamkorogee uji. Maana unakuwa mvivu sana kumpikia mwanao.
Kwanza unajua mke mwenzio.
Haya.
Wewe naye sije kumuibia mumewe hapo. Sawa?